Wengine mimi najua walienda kuripoti kwa lengo la kupata check number, alafu baadaye wanataka kubadilishwa. Maelekezo yangu kwenu, marufuku kubadilisha walimu tuliowapeleka katika halmashauri za pembezoni bila kupeleka walimu wengine mbadala. Kwa hiyo kama mnamtoa walimu watano Uvinza, nataka mniambie mmepeleka walimu watano Uvinza. Kwa sababu tatizo ninaloliona, kila mtu anataka kufanya kazi Dodoma mjini, anataka kufanya Tanga mjini, anataka kufanya kazi Dar es Salaam, anataka kufanya kazi Mwanza, anataka kufanya kazi Arusha. Watoto wa Kitanzania wa mikoa na halmashauri za pembezoni wana haki ya kupata walimu na kufundishwa na walimu. Kwa hili nalipiga marufuku na nililitoa, narudia tena. Mkimtoa mwalimu Ukerewe, kabla hujamtoa mwalimu Ukerewe, niambie mwalimu gani anakwenda Ukerewe, ndiyo yule wa Ukerewe umtoe. Najua ni haki ya walimu kuhama, hususan wale ambao wameshatimiza labda miaka mitatu na kuendelea. Lakini kuna watu wameenda juzi mwezi wa 7, leo wanataka kubadilishwa. Na kwa sababu hawawatendei haki watoto wa wilaya za pembezoni, kwa sababu mfumo wa ajira mwaka huu ulikuwa mzuri tu. Kama unataka kuajiriwa kwenda jiji la Tanga, ulikuwa hakuna nafasi. Kama unataka jiji la Dodoma, ilikuwa mfumo unakataa. Kwa hiyo sasa mfumo unakwambia tunahitaji mwalimu Uvinza DC, tunahitaji mwalimu halmashauri ya Nsimbo, tunahitaji mwalimu Ngorongoro au Longido. Kwa hiyo mtu ukasema sawa, uko tayari kwenda Longido. Sasa mwalimu umeshafika Longido, leo hutaki kwenda. Najua kuna pressure pia za sisi wanasiasa. Na waomba sana, hapana, hapana, hapana.